بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunasema asante sana msikilizaji mpendwa kwa kuchukua fursa hii ya kuelimika katika dini ya haki kwenye kipindi hiki cha Ilmu Yenye Manufaa. Ilmu Yenye Manufaa ni kipindi kilichotayarishwa na the QSSEA Production, the Quran and Sunnah Society of East Africa.
Hakuna masala kama haya. Hakusibu Sheikh Ibn Uthaymeen. Be wasema Ibn Uthaymeen hakusibu. Be nani? Be watu kwa kauli ya nani katika masala haya? Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba ni jambo ambalo la khilafu, na wako kama alivyosema al-Ustadh al-Fadhil kwamba wanazuoni yako na kauli tashika. Wewe ikiwa unataka kutuita mahizbi, ita mahizbi. Jumaa tutapiga video kwa sababu ya dawa na mihadhara insha Allah tutaendelea. Liyahlika man halaka an bayyina.
Kwa hiyo hukumu ya Uislamu juu ya mchawi ni kuuawa, awe mke au awe mume. Ila tunataja ya kwamba si sheria ya Kiislamu na wala si ruksa kwa Muislamu yeyote yule, mimi au wewe, kwamba umemjua mtu fulani kwamba ni mchawi kwa njia moja au nyingine, alafu ukachukua hukumu wewe kwamba hukumu yake ni kuuawa, ukanawapanga ukienda kumkatakata. Si sheria ya Kiislamu na wala si hukumu ya
Tungelijua tu maana matatu ya amin. Amin ni kuwa maana ya kwanza, Ibn al-Ambari anasema kuwa Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema maana ya kwanza watu akisema amin ina maana kuwa kadhalika yakunu, hivyo ndivyo itakavyokuwa, yani tuwe hivyo. Maana yake ni kuwa ukisema ghairil maghdubi alaihim ihdina sirata almustaqim, kuthibitisha katika njia iliyonyoka. Ghairil maghdubi alaihim sio njia ya wale waliokasirikiwa wala dhalin.
Usome vitabu vile kwa kutaka kufaidika kupata ilmu katika sehemu ambayo utayapata masala haya kwa uzuri. Rudi katika Sharh al-Mumti, wallah utayapata vizuri. Sheikh Uthaymeen ameyaeleza kwa insafu na kwa ilmu kwa yule anayetaka masala haya. Lau hutaki, sema haya ni maukifu yangu mimi, maukifu yangu mimi hili bwana naliona halifai. Wewe mwenzangu kama lafaa sawa, fabiha wa neema, lakini sio unihizibishe mimi kwa sababu ya nini? Ya kwamba naonekana katika moving camera, tena sichezi ngoma, naonekana kwamba nawalingania watu.
Na kujifundisha kusoma. Basi alikwenda kaandika makala akaita hatari nyeusi. Hatari nyeusi, yani kuna hatari ambayo ni nyeusi imetukabili mbele, ya kuwa tutakuja wakati ambao wale ambao leo tuwaona kuwa ni wafagiaji na wao ni wenye kusukuma misingi maji ndio watakaokuja kushika kazi kubwa kubwa, na sisi ndio ambao tutashika kazi za kufagia na kusukuma misingi. Na leo hakuna mtu
Umaru ila rajul, Umar akamwangalia yule mzee akamwambia, ajiita ilayya tashku uquqa ibnika wa kad aqaqtahu kabla an yuiqaka. Sikiza hiyo lugha namna ilivyo. Ambia wewe umekuja kunishtakia uquqa ibnika, mtoto wako akukosea. Uquqa iko kaa, lakini sahali sahali, uquqa ibnika, na wewe kad aqaqtahu. Kuna tofauti uquqa na
Kitu kingine ni katika mikebe ya vyakula. Ushawahi kwenda mara nyingine unaona mkebe imebonyeka hivi katika vyakula. Imeonekana mikebe ikibonyeka inaleta athari kwenye, kuna ugonjwa fulani inaitwa Clostridium. Na hii Clostridium ni katika magonjwa hatari sana na hupatikana sana, mojawapo ya njia inayoletwa na haya vyakula vya mikebe ambavyo vimebonyeka tayari. Kwa hivyo chakula cha mikebe kimebonyeka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa mara nyingine kwa siku hii ya leo akaweza kukutanisha sisi mahali kama hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, lengo na madhumuni au makusudio ikiwa ni kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwa al-a'izza, leo ni siku ya pili katika siku ya semina yetu hii ya tano, ambayo ni semina ya ukumbusho wa Sheikh Muhammad bin Qasim rahimahullahu ta'ala, inayosimamiwa na Jumuiyatul Quran wa Sunna Sharq Afrika. Leo ni siku ya pili, na insha Allah bila ya kupoteza wakati, muhadhara wa kwanza ambao watakiwa kuanza hivi sasa ni muhadhara unaofungamana na hukmu au ahkam za siku ya Ijumaa na adabu zake, ambao insha Allah tutakwenda nazo kadri ya vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotukadiria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba kwake, na yeye mwenyewe ndivyo alivyofanya, haulizwi lile alifanyavyo. Katika miongoni mwa viumbe vyake ambavyo alivyoviumba, kuna kati yao ambao aliwatagua akawapa risala, utume. Utume hakupawa kila mtu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa binadamu akawatagua baadhi ya wao, akawafanya kwamba wao ndio wajumbe wake baina yake yeye na binadamu. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo ameumba haya masiku ambao sisi twaishi ndani yake katika ardhi hii na katika ulimwengu huu. Katika masiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyachagua baadhi ya masiku akayafanya ni katika masiku ambayo ni bora, yenye fadhila, yenye utukufu na yenye malipo ndani ya mwaka mzima, ili masiku kama yale yanapompitikia Muislamu baada ya kujua ya kwamba yana ubora na fadhila, apate Muislamu kama yule kujizatiti na kujipinda kwa zile ibada ambazo alizowekewa. Kuna mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ni katika masiku bora miongoni mwa haya masiku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaweka katika ulimwengu, na mwenye kujikurubisha na kufanya ibada ambazo zilizowekwa katika mwezi kama huu ana malipo. Kuna siku ya Arafa Ambao ni miongoni mwa masiku matukufu. Kuna siku ya Ashura na kuna siku ya Tasua na baadhi ya masiku mengi ambayo ni matukufu. Utukufu wake umethubutu katika Qur'an na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbali na hayo, ndani ya wiki kuna siku moja miongoni mwa masiku yaliyomo katika wiki ambayo ni katika masiku matukufu, ni siku tukufu na ni siku bora, nao si nyingine isipokuwa ni siku hii ya Aljumua ambayo yatupitia mara kwa mara ndani ya wiki. Ndani yake kuna ubora, ndani yake kuna mambo ambayo ya matukufu yenye fadhila, na utukufu wake unaanza pale ambapo siku kama ile inaingia, nao ni Lailatul Jumua na naharu yaumil Jumaa, usiku wa Ijumaa wa kuamkia siku ya Ijumaa na mchana wa siku ya Ijumaa. Na bil asafi shadid, kwa kwamba Waislamu wako mbali na dini yao, kwa kwamba Waislamu tuna taksir ya kufahamu dini yetu na kuijua na kuyajua yale masiku ambayo Mwenyezi Mungu alituwekea. Ikawa Muislamu ampitikia Ijumaa, kwake yeye hakuna tofauti wala haonyeshi tofauti ya kwamba leo ni siku ya Ijumaa na siku nyingine. Siku kama hii ya yaumul Jumaa yampitikia Muislamu kama siku nyingine, hajali. Lakini la kusikitisha ya kwamba ukakuta yale masiku ambayo hayamo katika mipango ya Uislamu, hayakuwekwa na Uislamu, yanawekwa na makafiri, mtu akawa anyatukua ana hamu nayo. Hebu leo tuangalieni ndugu zangu Waislamu, wangapi ambao wana hamu, waliokuwa na hamu wangoja Easter holiday ije, atoke ende holiday siku tatu siku nne kwenye cottage ya mkhusu nini ya holiday? Wangapi katika Waislamu ambao leo wana hamu waingiliwe na Christmas, hata habari aambiwe leo kuna muhadhara, akwambia mimi nishapanga schedule yangu, mimi nitaka kwenda cottage, mimi nitaka kwenda kutembea. Wewe ya kuhusu nini na kusherehekea sikukuu ya Christmas? Ya kuhusu nini na kusherehekea sikukuu ya Pasaka ambao ni kama haya? Waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kujifananisha na wao na watu, yeye atakuwa miongoni mwao. Kwa hivyo anayejifananisha na kusherehekea yale masiku ambayo hayakuwekwa katika Uislamu, bali ni masiku ambayo si yetu sisi, ni ya watu wa mila nyingine, na yeye katika wao. Hebu wangapi ambao leo katika wao watu hutoka makazini siku ya Alhamisi mpaka Waislamu, mtu amtakia mwenzake kheri ya Easter na Good Friday, Happy Good Friday and Easter Monday, Happy Christmas and na New Year. Yani amwaga mwenzake wa kazini Christmas njema, Easter njema na Good Friday. Wewe kuhusu nini wewe? Masiku siku ya Ijumaa wewe waitambua kwamba ni siku kubwa kwako, waseme ya kwamba nakutakia Ijumaa njema. Na Mwenyezi Mungu asema waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Waman yu'azzim sha'air Allah, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuyaadhimisha yale matukufu yaliyowekwa ni Mwenyezi Mungu, ikiwa ni masiku na ni mahala, ni dalili ya uchaji Mungu. Wewe uchaji Mungu wako mimi na wewe uko wapi ikiwa mpaka leo hatuzingatii masiku kama haya? Ahbabi fillah, ndiyo tukaona ya kwamba kwa sababu ya masiku kama haya yana ahkam zake katika Uislamu, yana adabu yake katika Uislamu, ikawa ni lazima katika mihadhara yetu tutaje ili watu watanabahishane. Ikiwa ulikuwa hujui, uijue siku ya Ijumaa kwako wewe ni siku gani Na ina hukumu gani na mambo gani ambayo yataka uyafanye wewe, mengine ya wajibu. Na ikiwa ulikuwa wajua itakuwa fa min babi dhikra fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Ahbabi fillah, ndugu zangu, Jumaa au ni siku hii ya Aljumaa, siku ya makutano hii inaitwa yaumu aljumaa lijtimai nnas. Siku hii inaitwa siku ya Ijumaa kwa sababu lijtimai nnas, kwa sababu ni siku ya kukutana watu. Watu wanakutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika siku ya Ijumaa ni siku ambayo ina manzila na cheo kubwa katika Uislamu na ndani ya nyoyo za Waislamu, na ni shaira na ni alama miongoni mwa alama kubwa na katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio hali ambayo iliyokuwa siku ya Ijumaa. Siku hii malaika waita yaumul mazid. Siku hii ya Aljumaa malaika huko aliko wanaiita yaumul mazid, siku ya mazid, siku ya watu kuzidishiwa. Fadailu yaumi aljumaa, fadla ya siku ya Ijumaa. Siku hii ya Ijumaa ina fadla gani? Hadith ameipokea al-Imam Ibn Khuzaima rahimahullah kutoka kwa sahaba Aus ibn Aus al-Thaqafi radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة، إن من أفضل أيامكم، hakika miongoni mwa masiku bora katika masiku yenu, yauma aljumua ni siku ya Ijumaa. Miongoni mwa masiku bora katika yale masiku ambayo ni mwaishi nyinyi, yaumul jumua ni siku ya Ijumaa. Ma talaat ash-shams wala gharabat ala yawmin khairun min yawm aljumua, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma talaat ash-shams, haliwi ni wenye kuchomoza jua, wala gharabat, wala kutwa jua, ala yaumin, katika siku, khairun, ambayo ni bora katika hakuna miongoni mwa hakuna siku ambayo jua linapochomoza na linapokutwa ikawa siku ile ni bora min yaumi aljumua, kuliko siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni katika masiku ambayo ni bora. Hakuna miongoni mwa siku ambalo ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku inapochomoza jua kutoka na siku jua linapokutwa kama siku ya Ijumaa. Ubora wake ni nini? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fihi khuliqa Adam, siku hiyo ya Ijumaa ndiyo siku ambayo aliumbwa Mtume Adam alayhi salam. Wa fihi dakhala aljanna, na ndani ya siku hiyo, andika, wa fihi dakhala aljanna, na ndani ya siku hiyo ndiyo siku ambayo aliingia Adam katika pepo. Wa fihi ukhrija minha, na katika siku hiyo Adam alitolewa katika pepo. Hadithi amepokea al-Imam Muslim na Abu Daud na At-Tirmidhi na An-Nasa'i. Na katika riwaya ya Malik, wa fihi tiba alayhi, na katika siku hiyo ya Ijumaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye siku ambayo alimkubalia toba yake Adam alayhi salam. Wa fihi nafkha, na ndiyo siku ambayo itapigwa baragumu la pili la watu kutoka katika makaburi yao, an-nafkhatu thaniya, katika siku hii ya Ijumaa. Wa fihi as-sa'iqa, na katika siku hii ndiyo siku ambayo as-sa'iqa utapigwa ule ukelele wa watu wote kufa.
Katika alama miongoni mwa alamatul mahshar ni ule ukelele la baragumu la likipigwa watu wote wafe, hakuna atakayebakia. Na Mwenyezi Mungu anadi aseme liman almulku alyawm lillahi alwahid alqahhar. Haya ndiyo mambo ambayo yaliyotokea katika siku ya Ijumaa na yatakayotokea katika siku ya Ijumaa. Na amepokea al-Imamu Abi Daud aseme ya kwamba wama min dabba illa wahiya musikhatun yawma al-jum'a min hina tusbih hatta tatlu'a ash-shams shafaqan min as-sa'a illa al-ins wal-jinn. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama min dabba, na hapana kiumbe chochote, illa wahiya musikha yauma aljumaa, isipokuwa kiumbe kile huwa chategea masikio siku ya Ijumaa. Hakuna kiumbe chochote katika viumbe vya Mwenyezi Mungu isipokuwa kiumbe kama kile chategea masikio siku ya Ijumaa. Hina tusbihu, tokea kuingia asubuhi, hatta tatlua ash-shams, mpaka jua litakapotoka, shafaqan min as-saa, kwa kuchelea na kutarajia kiyama. Illa al-insu wal-jin, isipokuwa majini na binadamu ndio huwa hawategei sikio, kwa sababu ya siku ya kiyama kitasimama katika siku ya Ijumaa. Kiyama na mahshar kitasimama katika siku ya Ijumaa, na ndio ukaona kwamba viumbe vyote isipokuwa majini na binadamu huwa vimekaa vyategea wakati gani utalia ukelele wa kusimama kiyama. Haya ni miongoni mwa fadhila ya siku ya Ijumaa. Wa fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslim wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'an illa a'tahu iyyahu. Amepokea Bukhari na Muslim na An-Nasa'i na Ibn Majah kuhusu kuonyesha fadhila ya siku ya Ijumaa. Wa fihi sa'atun, ndani yake kuna saa, ndani ya siku hii ya Ijumaa kuna wakati ambao la yuwafiquha abdun muslim, hautamwafikia yani mja muislamu kuupata wakati kama huu. Wa huwa qaimun, hali ya kuwa yeye amesimama, yusalli, yuwasali, yasalu llaha shay'a, akawa yuwasali na huku amwomba Mola wake kitu chochote, illa a'tahu iyahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa kile alichokiomba katika wakati kama ule. Hii ina maana ya kwamba ndani ya siku ya Ijumaa kuna kitu chaitwa saatul ijaba, saa ya mtu kujibiwa dua yake, yani saa ile au wakati kama ule hautompata Muislamu au hautompitikia Muislamu ile saatul ijaba, hali ya kuwa yaiwasali akawa amwomba Mwenyezi Mungu haja yake, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa haja yake kwa sababu ameomba katika ule wakati ambapo ni wakati wa ijaba, wakati wa kujibiwa dua. Wakati huu wakati gani? Wakati huu saatul ijaba ni wakati gani? Amepokea al-Imamu Abu Daud na al-Imamu An-Nasai, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika kueleza wakati huu wa ijaba wa kujibiwa dua katika siku ya Ijumaa ni wakati gani? Asema faltamisuha akhiru saa baada salati al-asri, utafuteni wakati kama huo saa za mwisho wa baada ya salatu al-asri, mwisho wa wakati wa al-asri ndio utafuteni wakati kama huo. Ina maana ya kwamba saatul ijaba, saa ya kujibiwa ili dua, kutokamana na hadithi kama hii, pamoja na kwamba kuna kauli ya wanazuoni wengi, ule ni wakati wa kuanzia baada al-asri mpaka ghurubu shams, jua kutoka. Huyu ndio saa ya ijaba ambao manake mtu akiomba ndani ya siku ya Ijumaa atakuwa ni mwenye kunini kujibiwa dua yake. Halafu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam Abu Daud na al-Imam An-Nasa'i, faakthiru alayya min as-salati fihi, kithirisheni sana Ndani ya siku ya Ijumaa kuniswalia mimi. Kumswalia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe wampenda Mtume? Kama wampenda Mtume, ikifika siku ya Ijumaa kithirisha na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwani swala zenu wakati mnaponiswalia ma'rudatun alayya, huwa zaletwa kwangu. Kuna malaika maalum ambao hutukua zile swala zetu za kumswalia Mtume wakampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwani hakika swala zenu wakati unapomswalia Mtume wewe uko kibokoni ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mpaka mwisho, ile swala yako kuna malaika huitukua wakampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakastaajabu, wakamwambia ya Rasulullah, wa kaifa tu'radu salatuna alayka waqad arimta, wewe sema swala zetu huwa tukikusalia popote za kufikia wewe, vipi za kufikia wewe na utakuwa wewe wakati mwingine huko ulimwenguni ushaondoka, uko kaburini, ushaoza wewe, zitakufikia vipi wewe utakuwa uko kaburini tena wakad arimta, na ushaoza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inna Allah azza wa jalla harrama ala al-ardi an ta'kula ajsamana, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha ardhi kutoila mili yetu. Ajsamu man? Ajsamu al-anbiya. Awaambia kwamba Mwenyezi Mungu ameiharamisha ardhi ya kwamba isiile mili yetu. Mili ya nani? Mili ya Mtume. Sote tukitiwa ndani ya kabri mili yetu itaoza, itakuwa mtanga, isipokuwa sehemu moja katika sehemu ya mwili yaitwa ajbu dhanab, mshipa huu. Huu mshipa ndio utakaobakia, na mwanadamu siku ya Kiyama atakapofufuliwa atafufuliwa kutokamana na mshipa huu ajbu dhanab. Kwa hivyo wasooza ni nani? Al-anbiya, manabii. Kwa hivyo sisi tukipeleka salamu zetu, yani ya kwamba tujue ya kwamba kuna malaika ambao hupeleka zile salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa kibokoni ukimsalia Mtume Madina, Mtume apata habari. Usingoje mpaka mtu enda hija au umra, kwa sani yako, kwa sani yako ukifika Madina msalie Mtume, be msalie hapa. Mtume asema fa inna salatakum ma'rudatun alayya, swala zenu popote mlipo zanifikia mimi. Usingoje bwana ndo kwa sani yako bwana, na kuomba ukifika Madina nisalimie Mtume, wampa telegram au barua, msalimie Mtume bwana, tena nitaje kwa jina, haina haja bwana, wala hayo hakuna. Kuna mmoja anaambia no, najua hupendi, anaambia najua hupendi, lakini ukifika Madina nisalimie Mtume. Najua hupendi hilo, lakini nitakwambia. Sasa wajua sipendi, nitakia nini? Naam, hii ndio hali. Siku hii ya Aljumaa ni katika masiku ambayo matukufu, na miongoni mwa fadhila zake jamani ni hizi. Ampokea al-Imamu Ahmad na al-Imamu Tirmidhi kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min muslim yamutu yawma aljum'a au laylata aljum'a illa waqahu Allahu fitnatu alqabr. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min muslim, hapana muislamu yoyote, yamutu yauma aljum'a, ambaye atakayekufa siku ya Ijumaa, mtana wa siku ya Ijumaa, au lailata aljum'a, au akafa usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa, illa waqahu Allahu fitnata alqabr, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamkinga yeye na fitna ya kabri.
Miongoni mwa mambo ambayo yanayompelekea mtu yani kukingwa na kusalimika na adhabu al-qabr ni kufa siku ya Ijumaa au lailatul Jumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa, yani Alhamisi usiku, sio mtana, na mtana wa siku ya Aljumaa. Hizi ni katika hadithi, miongoni mwa hadithi ambazo zenye kuzungumza fadhila ya siku ya Ijumaa. Hadithi ya mwisho ampokea al-Imamu Ahmad na Abu Daud kutoka kwa sahaba Aus ibn Aus Al-Thaqafi radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من غسل رأسه يوم الجمعة واغتسل وبكر وابتكر ومشى ولم يركب ودنا من الإمام فاستمع ولم يلغ كان له بكل خطوة عمل سنة أجر صيامها وقيامها. أسمى متومة صلى الله عليه وسلم من غسل رأسه يوم الجمعة، yule atakayeosha kichwa chake siku ya Ijumaa ajisafishe, waghtasala akaoga, wabakara akenda mapema. Leo watu wangojea, leo watu wangojea, angojea mpaka yeye wa time tena yuko kazini, angojea kwambia mimi na time mpaka nikitoka hapa nikifika msikitini itakuwa ni khutba ya pili. Kiasi cha kutawadha kisal rakaa mbili khutba inkwisha. Huwa Muislamu na Ijumaa airport ndege yake ni saa 3, atakwenda saa 12 za alfajiri, bali ataondoka saa 10, akwambia naogopea jam kibarani. Lakini swala ya Ijumaa enda atakavyo. Angalia namna tulivyo sisi. Tena akahimiza, bwana fanya haraka bwana, ala kuna jamu kibarani bwana, afadhali uende mapema. Lakini salatu aljumaa wallahi atachelewa, atachelewa, hana habari. Na ikhtisal, kuoga ni wajibu siku ya Ijumaa kuoga, lakini watu hawaogi. Ukaona mtu yuoga akaenda harusini, mtu yuoga akaenda kuzika, ukamwona mvaa kanzu yake. Mtu yuoga ana appointment ya mtu ambaye ni muhimu, ataangalia mpaka nguo za kuvaa. E bwana, ngoja bwana, nenda naja nda change bwana. Kwa nini? Namna gani bwana, mimi ndana na MD nitavaa t-shirt bwana. Atakavaa nini? Nguo za sawa sawa, kwa sababu endana na town clerk, town clerk. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko wapi na yeye? Wamasha, akatembea kwa miguu, walam yarkab, na asipande kipando. Wadana min al-imam, akamkurubia imam. Akifika msikitini asende akatafuta kipia, akaenda akakaa akategemea, la, akaja mpaka mbele hapa karibu na imam, akakaa karibu na imam kusikiliza khutba. Fastamaa, akakaa akasikiliza khutba. Na kuna watu wengine khutba yaendelea, ukamwona yeye bado azungumza na nini, na simu. Wengine wako nje haswa barzani, khutba yaendelea, yeye ankaa barzani, angalia nini, simu yake. Khutba endelea, shekhe bwana wingi naingia bwana, wajua kuna kazi bwana, kuna container zinasumbua kule poti, na wapa direction jamaa. Haya mambo gani haya leo katika ibada? Lakini muangalie katika mambo yake ya kiulimwengu, hata kila kitu aweza akenda akawa yuko nyumbani kwake yuangalia FA Cup, akwambia sitaki dhiki, zima simu. Akazima simu, akwambia sitaki dhiki, watoto kwa sani yako watie ndani, sitaki kushawishiwa bwana, leo timu yangu wacheza Arsenali. Akawa ankaa kwa khushuu kabisa, nzi akimuuma maanake akimng'ata pia hahisi. Akawaangalia mpira mwanzo mpaka mwisho, hataki Yani neno moja la komenteta limpite. Lakini muangalie akikaa akisikiza khutba ya Ijumaa, habari hana. Hii ndio hali ambayo ya Waislamu leo tulivyo. Ikiwa shaair za Mwenyezi Mungu tuzidharau jamaa, na Mungu atatufanya nini sisi? Kana lahu bikulli khutwatin amali sana, atakapoyafanya haya atakuwa yeye au atapata yeye kila hatua moja ambayo atakaienua kwenda katika msikiti ile atakaotembea nao kwa miguu ni kama amali ya mwaka mzima malipo yake atakaolipwa. Ajru siyamiha, malipo ya kufunga, wa qiyamiha, na kusimama usiku. Hii ndio hali ambayo atakaoipata mtu kama huyu ambaye atakuwa yeye ni mwenye kutoka kwa siku ya Ijumaa. Ahbabi fillah, siku ya Ijumaa ni zawadi. Siku hii ni zawadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunu hii na zawadi hii aliletewa nani? Aliletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ililetwa na Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama zawadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith alipokea al-Imam at-Tabarani katika Mu'jam al-Awsat kutoka kwa sahaba Anas bin Malik asema ya kwamba uridat al-jum'a ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, siku hii ya Ijumaa ililetwa kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za juu yake, ililetwa kwake yeye. Jaa biha Jibril alayhi salam, Jibril alikuja nayo siku kama hii, fi kaffihi, kwenye kitengele chake cha mkono, alikuja nayo kwenye kitengele chake cha mkono, kalmirati albayda, kama mfano wa kioo cheupe, fi wasatiha, katikati yake, kanuktati sauda, kana kwamba kina kitone cheusi. Faqal, Mtume saa sallam akasema, ma hadhihi ya Jibril, Jibril hii kitu gani? Qal, akasema hadhihi aljumua ya'riduha alayka rabbuka, hii ni siku ya Ijumaa Mola wako ankuletea. Takun laka idan, siku hii itakuwa ni idi kwako wewe, waliqaumika min ba'dik, na kaumu yako watakaokuja baada yako. Ambiwa Mtume siku hii itakuwa ni nini? Idi kwake yeye. Yaumul Jumaa ni idi kwa Waislamu. Lakini hebu tuambie wewe, una dalili gani ya kuonyesha Ijumaa ni siku ya Idi? Iko wangojea Eid al-Fitr na Eid al-Adha, ukaenda ukanunua halua kwa sefu na keki za fayazi. Hata siku ya Ijumaa pia ni Idi. Siku ya Ijumaa ni Idi. Na shaira kama hii yatakatuonyesha ndani ya majumba yetu, watoto wetu wafahamu ya kwamba leo ni siku gani ya Idi, kuwa na mabadiliko kwamba leo ni yaumul Jumaa, mavazi, chakula na mambo mbalimbali, watu wajue ndani ya nyumba kwamba leo ni yaumu al-Eid, Eid al-usbu, Eid ya wiki. Lakini anna lana dhalik, subhanallah, tuko wapi sisi leo? Angalia watu wako ndani ya misikiti wasikiza mawaidha ya Mwenyezi Mungu. Nenda katika mabichi, nenda katika maleta house, watu wakwambia tumkwenda holiday. Holiday yako hii ya kikafiri, wewe sherehekea. Angalia udhaifu na yeye Muislamu, na ukimwona ampatikana dhiki, taiba lasmai haimtoki mdomoni, na mazunguo na matangalizi. Wewe mwenyewe Uislamu wako huuthamini, na dalili ya kutouthamini ni kwamba masiku matukufu aliyeweka Mwenyezi Mungu huna haja nayo, wewe una haja haya. Leo Mwenyezi Mungu amkutia katika mtihani, walalamika. Usilalamike, ni madhambi ambao uliyatuma ndugu yangu. Walakum fiha khair, na katika siku kama hiyo ndani yake muna khairi. Wa fiha sa'atun, Ndani yake kuna saa la yad'u ahadun rabbahu, hamuombi ndani ya saa hiyo yoyote mola wake, fiha, katika masiku hiyo, bikhairin, jambo la kheri, illa a'tahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa. Au yata'awadhu min sharrin, au mja hawi ni mwenye kujilinda na shari, akaomba dua wakati kama ule wa saatul ijaba, akaomba kujilinda na shari, illa dufia anhu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamkinga na shari, ma huwa a'dhamu minhu, tena shari kubwa kuliko ile ambayo aliiomba. Wa nahnu nad'uuhu fil akhirah. Jibril alayhi salam asema sisi siku kama hii kule akhira mbele ya Mwenyezi Mungu twaiita yaumul mazid, siku ya ziada ya watu kuzidishiwa. Yaumul jumua fadhila zake ni zipi? Fadlu salati subh jamaatan yaumul jumaa, fadla ya kusali sala ya asubuhi kwa jamaa siku ya Ijumaa. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam Muslim na Ibn Majah, afdalu salati inda Allah salatu subhi yawm al-jum'a fi jamaa. Afdalu salat inda Allah, sala bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni sala ya usubuhi siku ya Ijumaa kwa jamaa. Sala ya usubuhi siku ya Ijumaa kwa jamaa ni sala ambayo ina fadhila kwetu sisi. Nukta ya pili, toka katika kuzungumza ahkamu aljumaa wa adabuha, hukumu ya sala ya Ijumaa na adabu zake. Sala ya Ijumaa ina hukumu gani katika Uislamu? Fardhu aini, ni faradhi ya lazima ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu, dhakarun, mwanamume. Ina maana mwanamke kwake haimpasi Ijumaa. Balighun, aliyebaleghe, ambaye hajabaleghe ni uzuri kuzoea, lakini haijakuwa ni wajibu. Aqilun, mwenye akili. Mwandazimu haimpasi Ijumaa. Hurrun, muungwana alotamalakiwa akawa katika utumwa haimpasi Ijumaa. Muqimun, mkazi wa mji ambaye yuko mjini, ambaye ni msafiri, haimpasi Ijumaa. Kwa nafsi ya kitabu cha Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu asema, ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikri llah wadharu al-bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salah, itakaponadiwa sala katika siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikri llah, kimbilieni kwenda kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Wateni kazi zenu. Wakati wa salatu aljumaa ishafika, funga kazi yako, nenda nyumbani, kaoge, ujisafishe, wende ukaswali salatu aljumaa. Na ikiwa una nafasi ya kuoga ni afdal. Ikiwa una, ukitoka asubuhi kama tutakavyokujaona mbele ya kwamba oga alafu ukaswali, oga kaswali. Wadharu albay', na muache biashara. Dhalikum khairun lakum, hilo ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mwajua. Ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, awaamrisha Waislamu waumini wakati itakaponadiwa na kuadhiniwa salatu aljumaa, watoke ndio wakaswali, wajitayarishe kwenda kuswali, uoge, ujitayarishe kwenda kufanya nini? Kuswali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa onyo kali na tahadhari kwa yule ambaye Atadharau, apuuze kuhudhuria katika salatu aljumaa. Amepokea al-Imamu Muslim kutoka kwa sahaba Abi Huraira na Ibn Umar radhiyallahu anhum, asema wao walimsikia Mtume akisema la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumuat au la yakhtimanna Allahu ala qulubikum thumma la yakunanna min alghafilin. La yantahiyanna aqwamun, wallahi hawatokomeka watu, an wad'ihim aljumuat, na tabia ya kukimbia Ijumaa wakaata kuhudhuria Ijumaa, au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, ama sivyo Mwenyezi Mungu atazipiga muhuri au atapiga muhuri kwenye nyoyo zao. Thumma la yakunanna min alghafilin, kisha wallahi hakika watakuwa miongoni mwa wenye kughafilika. Huu ni ukemeo mkubwa ya kwamba watu watakapokuwa wao ni wenye kuwa ni tabia ya kuacha kuhudhuria Ijumaa, Mwenyezi Mungu atazipiga muhuri nyoyo zao. Halafu Mwenyezi Mungu akishaupiga muhuri au akishapiga muhuri nyoyo za nani? Za yule nyoyo za wale ambao wana tabia ya kuwatakia holela holela pasi na sababu, swala ya Ijumaa itakuwa nini? Watakuwa na maradhi ya moyo, na maradhi ya moyo ni unafiki na ukafiri. Na ndio Allah akasema khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amepiga muhuri kwenye nyoyo zao, wakawa hawaathiriki na maneno ya Mwenyezi Mungu. Wa ala sam'ihim, na kwenye masikio yao wakawa hawasikii wakanyayo, hawasikii tena maneno ya Mwenyezi Mungu. Wa ala absarihim ghishawa, na kwenye macho yao Mwenyezi Mungu akayaziba. Hebu niambie, ikiwa mwanadamu hivi ndivyo atakavyofanya na Mwenyezi Mungu, wewe atawaidhika lini na atakanika lini? Waliyadhu billah. Na wangapi ambao akwambia wallahi ustadh, saa ingine lolo nitafanya nini mimi? Kwa nini Sheikh? Wallahi sijui mfanya nini. Saa ingine Ijumaa bwana mimi zanipita sana. Kwa nini za kupita? Akwambia bwana saa ingine Ijumaa zanipita bwana. Wajua siku ya Ijumaa saa ingine huwa nina pressure kweli kweli bwana. Pressure ya nini? Container ziko poti. Na Ijumaa nisipotoa bwana zitalala Jumamosi, zitalala Jumapili, nitalipa manake ile nini charges za nini za storage charges tabidi nilipe bwana, na itakuwa manake sina raha weekend kama ile. Sasa ukimbilia mimi wakati wa ule Ijumaa mpaka saa 7, saa ingine huwa niko poti, bado nazunguka tu nitaka container nitoe ili isilale, mkalipa storage charges. Subhanallah, storage charges za kufanya wewe Ijumaa ukose, Mwenyezi Mungu akupiga muhuri, halafu hilo itakuwa hali yako utaiweza wewe? Nenda ukaona hali ya kwamba leo watu hata mtu aona kitu cha kawaida tu, aona kitu cha kawaida, lakini aweza ya kwamba kazini bosi wake akawa ni mkali, basi akaamka ana jino la muma, lakini atakwenda huko kazi, nitafanya nini bwana bosi wiki hii bwana nchacha mkali kweli kweli, nitatia touch and go au nitakula manake dawa za nini za maumivu, nenda kazini hivyo hivyo. Salatul Jumaa haina neno kwake yeye. Hii ndio hali ambayo Waislamu leo iko. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith aliyopokea al-Imamu Abu Daud na At-Tirmidhi na An-Nasa'i kutoka kwa sahaba Abi Ja'd al-Ghumari asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man taraka al-jum'a thalatha marrat tahawunan tabaa Allahu ala qalbihi. Man taraka al-jum'a thalatha marrat, yule ambaye ataata swala ya Ijumaa mara tatu, tahawunan, kwa kupuuza na kudharau, tabaa Allahu ala qalbihi, Mwenyezi Mungu atapiga muhuri kwenye moyo wake.
Atakaye Ijumaa tatu mfululizo tahawunan, kwa kudharau, tabaa Allahu ala qalbihi. Na katika riwaya nyingine, man taraka aljumua thalathan min ghairi udhrin fahuwa munafiq. Mtume asema mwenye kuwata Ijumaa tatu pasi na udhuru ni mnafiq. Na katika riwaya nyingine alipokea al-Imam al-Mundhiri katika at-Targhib wat-Tarhib kutoka kwa Usama asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba man taraka thalatha jumuat min ghairi udhrin kutiba min almunafiqin, yoyote ambaye atakayeata Ijumaa tatu pasi na udhuru ataandikwa na Mwenyezi Mungu katika daftari za wanafiki. Mwenyezi Mungu atamwandika katika daftari za nani? Za wanafiki. Leo watu ngapi wanawata? Yote hii ni dalili ya nini? Ni dalili ya kuonyesha ya kwamba anna aljumuata fardhu ainin, ya kwamba swala ya Ijumaa fardhu ainin, ni faradhi ya lazima. Fardhu ainin ni faradhi ya lazima kwa nani? Kwa kila Muislamu. Jambo jingine katika masala yanayofungamana na siku ya Ijumaa, aladad alladhi tanaqidu bihi aljumua, idadi ya watu ambao juu yako Ijumaa inasimamishwa. Leo sisi hapa katika madhhabi ya Kishafi ya kwamba Ijumaa lazima itimie watu wangapi? 40. Ikiwa haijafika 40 hakuna Ijumaa tena. Huambiwa siku moja tulikuwa na mahali Eldoret, ndani kijiji kimoja chaitwa Kipsangui, mwezi wa Ramadhani kwa dawa. Tukifika ule mwenyeji wetu akatupokea siku Alhamisi, tukafuturu, tukaswali tarawehe. Sasa mfika siku ya Ijumaa, yule mwenyeji atufuate, kuna nini Sheikh? Naambia bwana, hapa swali Ijumaa. Kwa nini Ijumaa? Atuambia haya jamani, gari ishakuja hii. Tukiangalia gari njaa watu kama watu 25. Gari maskini ankibarua ya kukodisha gari, yeye na watu wa mji. Mwenda wapi shekhi? Twenda mjini bwana, Eldoret. Watoke manake wapi? Kipsangui ni sehemu karibu na kule Kabarnet kule Baringo, wende mpaka Eldoret mjini masaa wenda kusali swala ya Ijumaa. Kwa nini shekh? Hatutimu watu 40, eh? Hatutimu watu 40. Kama hebu shukeni jamaa, eh? Shukeni. Wakashuka bwana, wake kwa waume. Haya jamani, kuna nini? Ndoni Kenya jamani, sikizeni maambie, Ijumaa hata watu wawili watatu. Sisi tumfundisha mpaka tunaambia hakuna bwana. Ijumaa watu mtu mmoja yuwa khutubu na mmoja yuko chini, pia yajuzu, kama tutakapokujaona kauli za wanazuoni. Wanazuoni wamekhtalifiana juu ya masala haya. Kukhtalifiana kwao kumkwenda zikafika takriban kauli 15, kila mmoja yuwasema kauli yake. 40, mwenye kusema Ijumaa haisimami mpaka watu 10, wenye kusema mambo mengi. Al-Imam Shaukani asema katika kitabu chake As-Sailu al-Jarrar, walaysa ala shay'in minha dalilun yustadallu bihi qattun illa qawlu man qala innaha tan'aqidu jama'atu al-jum'ah bima tan'aqidu bihi sa'iru al-jama'at. Asema al-Imam Shaukani, hakuna dalili yoyote ambayo yenye kutegemewa kuhusu masala haya ya kwamba idadi maalum ambayo manake ikikamilika ndio swala ya jamaa yasimamishwa, isipokuwa kauli yenye kusema Ijumaa Inafungika yani kama inavyofungika swala ya jamaa. Yani swala ya Ijumaa yasimamishwa kama inavyosimamishwa swala ya jamaa. Swala ya jamaa idadi yoyote watu waswali, na swala ya Ijumaa yaswaliwa na watu wowote. Na vile vile moja katika mwanachuoni wa Hindi ambaye alikuwa akiitwa Al-Imam Siddiq Hassan Khan, katika kitabu chake Al-Mau'izatu Al-Hasana asema ya kwamba fa idha lam yakun fi al-makan illa rajulan qama ahaduhuma yakhtub واستمع له الآخر ثم صليا ثم قام فصليا صلاة الجمعة. Asema Al-Imam Siddiq Hassan Khan, endapo katika mahali kwenye kijiji kutakuwa kuna watu wawili, mmoja akasimama akahutubu na mmoja akasimama, mmoja akasimama akahutubu na mmoja atakaa asikilize, kisha wasali swala ya Ijumaa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema watanaqidu al-jum'a bi thalatha, Jumaa yaswaliwa hata na watu watatu, wahid yakhtubu, mmoja yuwakhutubu, wathnani yastami'an, na wawili wakawasikiliza. Hata watu watatu wasali sala ile ya nini? Wasali sala ya Ijumaa, wasali sala ya Ijumaa. Tayib, wakati wa sala ya Ijumaa, hapa ndipo pana kazi. Tuzungumza kuhusu salatu aljumaa kwa sababu ni ibada, kwa sababu yatupitikia, kwa sababu siku hii ni tukufu na utukufu wake shina lake ni hii ibada. Lazima tuijue hii ibada. Wakati wa salatu aljumaa, sisi hapa kwetu twafahamu ya kwamba salatu aljumaa inaswaliwa baada zawal, yani baada ya saa 7, lakini kiuhakika ziko dalili zimthubutu ya kwamba salatu aljumaa inswaliwa kabla ya zawal. Masahaba wengine kina Ibn Mas'ud walisali salatu aljumaa wakati wa dhuha, wakati wa saa 5. Leo iswali utaambia salala. Jamaa, sinawaambia kwamba Ustadh Nu'man ni very controversial, atakuleta mambo mapya ndani ya mji. Shekhe, soma bwana, ziko tusitegemea wakati mmoja. Salatu aljumaa inswaliwa wakati wengine kabla ya zawal na baada ya zawal. Hadithi ya kwanza yenye kuthibitisha baada zawal, ya kwamba baada ya saa 7, baada ya zawal, yani ya kwamba watu walisali salatu aljumaa, ni hadithi aliyopokea Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Salama ibn al-Aqwa, asema kunna nusalli aljumaa ma'a rasulillah idha zalat ash-shams thumma narji' natatabba'u al-fay. Asema kunna nusalli aljumaa, asema huyu Salama, tulikuwa tukiswali swala ya Ijumaa idha zalat ash-shams, jua likipendukia. Idha zalat ash-shams, jua likipendukia, likipondokea, baada ya kuwa lishafika katikati likawa lalemea upande mwingine. Thumma narji, kisha tukitoka tukirudi majumbani mwetu, natatabbau lfai, tukifuatia vivuli, tukifuatia nini? Vivuli. Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili amepokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Anas bin Malik, asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume kana yusalli aljumua, alikuwa akisali swala ya Ijumaa hina tamilu shams, wakati jua linapopondokea upande wa pili, lishakaa manake lishatoka kwamba kuwa kati na kati, lakawa lapondokea upande wa pili. Sasa ndipo pale wasali swala ya nini? Swala ya Ijumaa. Kwa hivyo hadithi kama hii ni dalili ya kwamba mtume alikuwa akisali swala ya Ijumaa fi awali zawal, pale mwanzo wakati wa zawal, yani katika wakati ambao wa kwanza ni afdal. Hadithi nyingine ambayo ameipokea al-Imam at-Tabarani kutoka kwa sahaba Jabir, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha zalat ash-shams salla al-jum'a, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu idha zalat ash-shams, Jua likipondokea, salla aljumua, alikuwa akiswali Ijumaa. Kwa hivyo zote hizi ni dalili za kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali Ijumaa baada ya zawal au wakati wa zawal. Sasa tutaja hadithi zenye kuonyesha Mtume alikuwa akiswali salatu aljumaa kabla zawal, kabla ya nini? Kabla zawal. Hadithi ya kwanza amepokea al-Imam Muslim kutoka kwa sahaba Jabir bin Abdullah, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli al-jum'a thumma nadhhabu ila jimalina fanurihuha hina tazulu ash-shams. Ampokea Jabir bin Abdullah asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu yusalli aljumua, akisali Ijumaa, thumma nadhhabu ila jimalina, kisha tukenda tukiwapeleka wanyama wetu majumbani, fanurihuha, tukiwapumzisha, hina tazulu shams, wakati jua linapopondokea. Yani ilikuwa akiswali salatu aljumaa na mtume kabla ya zawal, kabla ya nini? Kabla ya zawal, halafu akirudi nyumbani. Dalili nyingine ni hadithi aliyepokea al-Imam Ahmad kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Saidan As-Sulami asema shahidtu al-jum'a ma'a Abi Bakar, asema nilishuhudia swala ya Ijumaa pamoja na Saidina Abu Bakar. Fakanat khutbatuhu, ilikuwa khutba ya Ijumaa ya Saidina Abu Bakar, wa salatuhu, na sala yake, kabla nisfi an-nahar, kabla ya nusu ya mchana. Khutba ya Ijumaa ya Saidina Abu Bakar na sala yake kabla nisfi an-nahar, kabla ya nisfi ya mchana. Asema thumma shahidtuha ma'a Umar, kisha nikashuhudilia nikaswali Ijumaa na Umar. Fakanat salatuhu wa khutbatuhu, ilikuwa sala yake na khutba yake, ila an aqul, mpaka nikisema intasafa an-nahar, jamani nusu ya mchana ishafika. Ina maana ya kwamba ilikuwa khutba ya Ijumaa wakati wa Umar ilikuwa ikianza kabla ya zawali. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonyesha kwamba Ijumaa wakati mwingine ilikuwa ikiswaliwa kabla ya saa 7, katikati ya mchana ilikuwa ikiswaliwa. Riwaya nyingine amepokea Ibn Abi Shaiba kutoka kwa Said bin Suwaid asema salla bina Muawiya aljum'a duha, Muawiya alituswalisha swala ya Ijumaa duha, wakati wa duha. Na nyingine ya mwisho tumalizia vile vile amepokea Ibn Abi Shaiba kutoka kwa Abdullah ibn Salama asema salla bina Abdullah ibn Mas'ud aljum'a duha, alituswalisha sisi sahaba Abdullah ibn Mas'ud swala ya Ijumaa duha, wakati wa duha ni wakati kabla ya nusu ya nini ya mchana, kuanzia 5:30 mpaka 6 ni wakati wa nini wa duha. Kwa hivyo pia salatu aljumaa yaweza ikaswaliwa kabla ya zawal. Alafu akasema khashitu alaikum alharra, nilikuwa na hofia joto likawa lisije likawa jingi mkapata matatizo. Kwa hivyo tumekomea hapa katika kuonesha kwamba swala ya Ijumaa wakati wake ni upi. Yaweza kuswali kabla ya zawal na yaweza kuswaliwa baada zawal, na nyakati zote mbili Mtume ansali. Kwa hivyo hii ni sunna, sisi tunaweza kuitabikisha. Mimbari yaweza ukapanda saa 6 kamili, vipi Sheikh? Mtume ansali. Tutushike vitabu vya fiqhi tukata dalili. Mpaka hapa ninachukua muda kidogo wa Shekhe Ustadh Harun, ilikuwa ni wakati wa darsa yake, na yaliyobakia darsa yetu tutaimaliza kipindi cha pili ya siku ya Jumatatu, adabu na hukumu zilizobakia kuhusu sala, kuhusu siku hii ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sasa insha Allah tutaendelea na muhadhara wa pili kumkaribisha Ustadh Al-Fadhil Abu Abdurrazzaq Harun aje aendelee na sehemu ya pili na maudhui juu ya Wote la Khawarij.